Jitu la motoni lile. Lina roho mbaya, na sura mbaya.
Wewe acha tani kimwani mshagaro huyu mama. Tari.
Yule CMC Sudi. Asa pale kwa mganga wewe walikupa kinga aina yote?
Ah kaka, kule simwacha flash unaekea kinga kwenye flash au ndo unajizima data?
Mani. Yaani hapa naona kuna kialamu kinagonga, kialamu cha hatari. Inalia ting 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 ting. Kimbia hapa sio sehemu salama.
Shangazi kaja kapita njia Chanika, na umbea wake sijui kama tafika. Nipisheni msinibane.
Shikamoo shangazi. Shangazi, mi kuna chumba nimepata hapo mbele, kwa hiyo nahamia, nenda kuanza maisha mapya.
Kwenda zako kule, mbwa mweusi wa Iringa we, kazi kuliwa tumwangalie kwanza. Hebu nitokee mbele yangu hapa mi. Mtoto ana kisilani huyu.
Vipi ndugu zangu, mbona kama hivyo tena?
Amna mipipi wala biskuti. Ndugu yangu kusiende. Geuka rudi hivi.
Yaani nisiende kivipi yani? Siwaelewi ndugu zangu, nisiende kivipi yani?
Huku shaka taa nyekundu, ya kijani shazima. Trafiki hataki watu wapite, kwa hiyo turudi zetu hivi.
Oya wewe, sikilizeni wanangu, nauli hasira hapo wenyewe chapo tu, mimi naingia zangu dakika 0 tu, nyie mnataka kuniambia hivyo, naona mnanichanganya ujue.
Oa. Oa brother, sisi tushakwambia kule usiende. Kama unataka kwenda kujua kilichopo, wewe nenda. Oa bro.
Babangu, niko nakutania tu. Nenda. Huku kuna majizo. Kuna yule bwana Sami Love. Kuna meneja Kandolo, kuna yule mzee Fido. Wanagonga visingeli hapo. Na wewe jinsi ulivyo, watakuchukua tu babangu. Nenda eh. Baba huyo. Nenda.
Hawa mamboi vipi hawa? I say, huku kutakuwa kuna kitu, maana wale watu wazima. Sije nikaenda afu nikauponza huko. Ukiona moshi mwingi ujue mwalimu anatembeza stiki.
Ah, mjomba. Wewe unabadilisha nguo tu kutwa mara tatu. Alafu nasikia mjomba, oh, naomba buku, nataka nikafue, nataka sabuni sijui kanunua kwa dogo. Lakini kutwa mara tatu unabadilisha nguo, ubradhameni umezidi kuwa mwingi eh.
Ah, naingia hapo kati kwanza maskani naenda kula dawa kwanza. Unajua tena mjomba.
Unaenda maskani kula dawa?
Yeah.
Sasa mjomba, pale Kilingeni kuna dawa ngapi? Kivumbasi kipo pale, mpogopogo upo pale, na kinu unakijua pamoja na mchi unaujua. Kwani usingetwanga hata kivumbasi alafu ukala kama kweli wewe mtu wa kula dawa?
Sio dawa hiyo unazungumzia wewe bana. Mimi nitakulaje mivumbasi? Bange ndo naenda kuvuta hapo.
Ah, kwa mjomba unataka kuvuta bange? Mjomba, bange itakupeleka wapi? Nakuuliza, bange itakupeleka wapi? Sasa hivi una tabia mbaya, unavuta bange hadi Kilingeni. Hivi wewe uogopi mizimu? Utakuja kula makofi siku moja pale Kilingeni wewe, sio sema kuchezea ile. Haya, umefuafua kidogo na nini vigo vigo vile vitatu. Haya, unajifanya umeshachoka eti unaenda kuchangamsha mwili kuvuta bange maskani. Wamekuja maskani wamekukamata. Wewe usifikirie askari anajua mizimu. Serikali haijui mizimu, haijui uchawi. Ushaelewa? Ukikamatwa maskani huko ukipelekwa polisi, usije ukasema oh, mjomba ana mizimu yake, ana Maimuna, ana Subiani, atakuja kunitoa. Hiyo mwanangu, never give up man. Siji kukutoa na kuacha.
Alafu mjomba, usizanie ukaniona mimi mfupi ukajua dogo janja. Mimi kizazi cha nepi sio cha pempasi mjomba, usinichukulie poa kabisa yani.
Eh? Wewe unafupa Juma Nature eh? Lakini Juma Nature mwenzako mweusi, wewe mweupe. Wewe una ufupi wa Costa aliyekufa jukwaani. Kweli ni mtu mzima umekomaa, lakini unazidi kukomaa zaidi kwa ajili ya moshi wa bange. Acha kuvuta bange, ndio maana serikali inakataza. Alafu kingine, hata katika kipengele cha hapa unakula sana babangu. Bange hiyo inakwangua, inakwangua utumbo wote, inafanya fya. Ugali nusu na robo unaondoka peke yako.
Mjomba sasa hiyo noma sasa unanicharazia. Sasa hapo unaelekeza unanicharazia.
Sio nikuchalazie. Juzi nimemwita Maimuna, Maimuna akalalamika na kwamba mimi natoa hela kweli, au sio bwana? Mnapata hela kupitia mimi, lakini mjomba wako anakula sana. Kaongea hivyo kwenye mizimu yangu kichwani. Umeelewa?
Maina, asalamu alaikum.
Waalaikum salaam.
Maina, mbona ghafla umeondoka nyumbani kwangu na mimi nilikwambia ubaki pale eh? Alafu mbona na mabegi tena, unaelekea wapi?
Mwenzangu, nahamia hapo kwa chumvi nyingi. Sasa hivi nimeamua nianze maisha mapya na chumvi nyingi, maana kama unavyojua Chumvi ni mtaalamu na amenisaidia mimi kutoka kwenye njia moja kwenda kwenye njia nyingine. Mimi sikutaka kuwa mzigo kwako, kwa sababu mpaka dakika ninavyoongea nawe hapa kaka yangu yupo nyumbani kwako, na mimi nikafikiria mimi tena nije nyumbani kwako, toka tumekuongezea mizigo. Kwa hiyo mimi ndio maana nimeamua niende tu nikaishi kwa Chumvi.
Haya, huyo mgonjwa wangu yuko wapi? Nilikwambia umweke ndani muda fulani hivi. Kapumzika.
Mgonjwa wako sikaja yule kakake mwenda azimu ule, kaja kumchukua hapa. Alafu mimi nishamuelekeza kabisa, mjomba akasema hapa asitoke huyu, bado hajapatiwa kinga, yeye kamchukua.
Ameondoka naye?
Yeah.
Nani kasema aondoke naye? Yule tumemtoa uchawi tu na sio kumpa kinga. Sasa kama kinga hajapata alafu yeye huyo kayeya. Likimkuta na kumkuta asirudi hapa.
Alafu saa moja dakika mwisho yule kaniachia flash eti kaniambia eti hiyo kinga itae kwenye flash humo.
Eh?
Yeah.
Ah, wewe lete flash.
Yaani sasa
Kinga sikasema nitie umo. Nipe sasa hiyo flash, mimi niliopewa kazi ya kutia kinga kwenye flash. Nipe. Lete. Ah, GB 16.
Yeah, yeah.
Eh? Mama uza chapati pale kwa na shida hata kuingiza video. Kanunua flat yake kubwa nchi 32. Naenda kumuuzia hii shilingi 16,000, potelea mbali. 216,000 napata 200,000 na shilingi 16,000. Ah, sijakosa kitu. Umeelewa mjomba? Yesu alifanya chizi.
Sasa hapo mjomba, kwa hapa mimi sipati hata hela soda.
Umefanya kazi gani?
Kwa hiyo ifasi mingi uzo ngiona.
Ningekupiga. Hii flash kaleta mgonjwa aekewe kinga yake kwenye hii flash. Sasa kama anataka kuweka kinga humu, ajifanyie chizi, mimi mwandawazimu kuliko yeye. Baba upate shilingi 10 nyekundu kwa sababu siku hizi kutwanga dawa nayo mzito. Huyo mgonjwa ambaye wewe umeachiwa flash hii, haujawahi kutwanga dawa wala hujawahi kumwogesha dawa. Mimi ndio nimefanya kazi zote hizo. Kwa hiyo flash hii baba hauna chochote. Nauza 10,000, nikishauza shilingi 10,000 nanunua mchele.
Ash, hiyo noma hiyo mjomba hiyo. Chukua sasa mchele hapo na maharage ile.
Haya, nenda kauvutie bange mchele huo. Naenda kuuza flash nanunua mchele na maharage. Alafu kula kama mbwa na kushika mkono.
Alafu mjomba anaonekana sasa hivi umeme usharudi. Yeah.
Kwa hiyo mitaila eh? Mjomba mitaila mjomba eh? Eh? Sikia nikwambie kitu mpuuzi wewe. Yule anayeye. Hii flash inaenda kuiuza kweli? Nikishapata shilingi 10,000 naenda kununua mchele na maharage fulani vya kuchemsha. Na atia nyanya na yaunga fresh kabisa yani. Maana kuna mshikaji wangu mmoja anaungaga hiyo mwanangu maharage na nyanya sio poa. Mchele unakuwa unanyoka wenyewe kabisa yani. Alafu sasa naenda kuchukua mchele nusu tu. Kishachukua mchele nusu naenda kuupika mwenyewe ndani humo. Yaani yule aliyekwenda kuvuta bange na mwachia mikoko tuna matandu. Dawa ya mtu kuacha bange mnyime kula. Anaacha mwenyewe bange na tia njawe.
Maina, wewe sio mzigo kwangu eh? Lengo langu mimi niweze kukunyoosha katika dini. Halafu isitoshe Maina, hayo maswala ya kishirikina nilikwambia uachane nayo. Mara baada tu ya kufanya dua nilikwambia we tulia, eh? Achana na wewe chumvi nyingi, ataenda kuingiza motoni bure eh? Mimi nakupa elimu kuhusu dini, lakini kitu ambacho ukijui Maina, eh? Wewe ni mwanamke ambaye kiukweli nimetokea kuvutiwa sana na wewe na ninahitaji nikuoe uwe mke wangu, kwa maana nimekuona tayari ni mwanamke mwelewa ambaye kama nitakuoa na tutakaa pamoja utamjua Mwenyezi Mungu na utazingatia yale maamrisho yake eh? Ikiwa mimi nitakufundisha basi utanielewa Maina.
Sikia Chagama, nikwambie jambo usilolijua kwamba mambo ya kiuchawi yanaenda kiuganga uganga.
Bwana kiongozi, samahani, nimerudi tena. Naomba nisaidie, nisamehe ndugu yangu kwa yote yaliyotokea. Niko chini ya miguu yako, tafadhali.
Uko chini ya miguu yangu wakati umesimama. Sikia wewe, siwezi kuwasamehe wewe pamoja na ndugu yako mmemkaba mjomba wangu. Tena mmemkaba mpaka mumeweka alafu baiti hapa, mnataka mumuue.
Mimi sijamkaba mimi. Mimi ndio nimetetea kabisa mjomba wako asikabwe. Alafu unaniambia mimi nimemkaba. Siwezi kwa sababu ya hili tatizo. Naomba nisamehe.
Kama wewe hujamkaba kamkaba nani?
Aliyemkaba ni kaka yangu. Nimepambana sana, nimemshauri sana ili asimpige, lakini hakunisikia.
Ah, kwa hiyo kaka yako yeye amempiga alafu amemkaba.
Kisawa sawa, yani kamkaba kweli kweli.
Ah, kawasha moto huyu. Sijui nimfanye kitu gani sijui. Yaani nataka nimlegeze mdomo kaka yako. Akiwa anatembea anaongea kama mtoto wa kike, wanamume waanze kumtamani.
Na nina marafiki zangu wako Sumbawanga, wengine wako Zenji pia. Sawa? Nitawapigia simu nitaambia kuna mwali huku. Yule kanikosea sana kuingia familia yangu mpaka kaingia kimwili. Na wewe mpaka nimekutoa kibusha uliniingilia mimi kwenye mwili wangu. Eti uliniingilia. Neno zito hili. Ulinikaba. Sasa unapita msamaha wa rais tena koma kumsumbua chumvi nyingi. Nasema koma kumsumbua chumvi nyingi, sawa?
Na ndio maana yule alivyonitibu tu nilivopona na mimi nikaamini, maana amenitibu na amenipa na kinga, na naamini nikiwa na yeye yani nitakuwa sisumbuliwi kabisa. Na wewe kama ungetaka hayo pale pale tu ulivyofanya dua, ungewahi kuniambia hayo maneno yako unaoniambia, lakini umechelewa. Mwenzio chumvi alivyotoka tu kunitibia akahitaji kunioa. Kwa hiyo ndo tunaenda kuanza maisha mapya, halafu tuje kufuatia na hiyo ndoa.
Oh, kwa hiyo nafasi ya moyo wako upo tayari kwenda kumpa mshirikina kuliko kunipa mimi ambaye naenda kukufunza mambo ya Mwenyezi Mungu.
Chagama, nimeshakwambia mimi sasa nakuwa na wewe. Mimi naenda kuanza maisha mapya na chumvi.
Sawa Maina, nenda Maina. Maina nenda. Huyu mganga chumvi nyingi anawatia watu motoni. Maana wote wamemshikilia chumvi nyingi, wote wamemshikilia chumvi nyingi, wote wamemshikilia chumvi nyingi. Na kazia, Mwenyezi Mungu asamee waja wako.
Kweli siamini kiongozi.
Unatakiwa kuamini. Lakini nimekutoa iko kibusha, ila nina swali nataka nikuulize. Na kama utashindwa kutoa jibu, nakirudisha kibusha. Umenielewa? Nakuuliza swali moja tu. Kwa nini Tanzania yetu hii maaskari wengi sana, askari polisi wanakuwa ni wakulia? Kwa nini?
Hapana, hiyo sijajua hiyo kiongozi.
Ujui eh? Nikirudishe eh?
Hapana, kusema kurudisha usirudishe tafadhali, nakuomba usirudishe ndugu yangu.
Ah, unatia huruma. Msela unatia huruma. Yaani unatia huruma kama nyani atakupigwa mkuki utasikia tu nyani. Anafanya mama yeye nisamee, mama nisamee. Unatia huruma sana, nakuonea huruma kiukweli. Haya.
Let's go.
Mwaka wangu. Achudu. Tamba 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 tamba. Ah, achudu. Tamba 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 tamba. Uchawi kanipa nani? Uchawi kanipa nani? Kakupa macha kutoka Moshi Kibololoni. Unapanda mlimani kama unakwenda Kidia kwa juu. Kakupa nani? Kakupa macha Kibololoni. Asante sana mizimu ya mzee Macha. Na wasumbua mjini unatamba mimi tu. Mchaga mganga wa kwanza kabisa ni kutokea maeneo ya Tabata Machimbo. Let's go. Hi baby si hi sijui na nini hi yo.
We chuma imetoka baba, nikuemte chuma imetoka kudadadeki. Kweli Mungu yupo. Yule ustazi ni wa kushukuriwa ndugu yangu, yule ustazi ni wa kushukuriwa. Aliniambia ukienda mbele ukiwa na imani chuma inatoka, na mimi kweli nikawa na kiimani imani, chuma imetoka. Hapa ni nyumbani.
Lamba lamba lambatika, ili chuzi lipo jikoni nyie nalipika, namsubiri kipenzi tuweze kulipa kwa jamani nyie lamba lamba. Welcome to the world, karibu. Ah, jamani, ndo umerejea kama kilikuu eh?
Nimerudi.
Umeona eh? Hujasumbuliwa na mbwa yoyote huko eh?
Salama, nimefika tu pale nimechukua begi langu nimerudi. Hakuniletea kompeni zozote.
Ah, kwa hiyo ndo umekuja mazima hivyo.
Nimehamia mazima.
Sasa Maina, mbona umekuja na begi tu? Eh? Haujakuja na kitanda, godoro au kabati na nini au sio bwana? Eh? Haujawahi kutunzwa kwani ulivyokuwa umechezwa? Haujachezwa?
Nimechezwa, lakini kipindi nachezwa mimi wazazi wangu walikuwa tayari washafariki, kwa hiyo shangazi pekee yake alishindwa kunifanyia sherehe.
Sio kama kashindwa kukufanyia sherehe. Pesa shangazi yako anazo, lakini shangazi yako yeye anajua kununua majini, kununua uchawi.
Lakini kama angekuwa anakuzingatia na kukuheshimu na kujua kwamba wewe ni mpwawe, lazima angeweza kukununulia kitanda na kabati. Kuna kabati za Kichina sasa hivi, kitanda cha chuma ule la inchi 12 lile. Nikajua utakuja nalo, labda utasimamisha keli pale, utaingia hapa ukiwa na vitu vyako vyote vimekamilika. Lakini umekuja na begi lako tu jamani. Haya, nitafanyaje kwa sababu nishakupenda. Karibu. Lakini kama hujafundwa au labda pengine hujapata nkole, hujachezwa, useme ukweli, tukucheze kwa pungwa.
Amna, mimi nimechezwa na shangazi yangu amenifanyia mila zote, lakini tu kunifanyia sherehe kutokana na uwezo wake.
Ah. Sawa. Basi haina shida. Ah, yule mjomba wangu Zungu atalala kilingeni kule, hakuna shida. Nitamtandikia kidogo tu kilingeni, ndambia nashuka moja achukue, tenda kulalia kule, haina shida. Pale kutakuwa na ulinzi mkubwa tu, akamati wala akapigwi na mbu. Umeelewa eh?
Sawa, usijali, hivi vitu vingine tutavinunua tu tukiwa wenyewe.
Eh. Kwa hiyo umekuja kwa maslahi hiyo, Mungu akijalia hiyo, au sio? Mimi nipambane, nipandishe majini, Mungu akijalia, afu mtu siku mseme tulitafuta wote eh.
Nimwamini nani? Nimwamini nani? Nimwamini nani? Nimwamini nani? Ninayemwamini eti hataki niamini, kumbe ana wake anayemwamini. Sijui niwe mpagani ama nifuate dini au maseke, sielewi jamani. Anitende wema niende zangu nionekane fala, unilipe kisasi tukakutane kwa Mola. Nimwamini nani? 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 Nimwamini nani?